Mi naitwa Stanley Wilson, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Usinge. Haya ni kuna mipaka ya Isawima ambayo ndio imeendelea, wamechukua tu vitu vingi mpaka kuku kwenye nyumba wanabunya, wanachukua kuku, wanachukua sola, chukua godoro, nyumba tu zote, yani wanavunja mlango, wanaenda kuchukua vitu vilivyomo. Kwa hiyo watu walikimbia kimbia, wamebaki sehemu zingine magofu, kwenye nyumba za nyasi zenyewe ndio haziwezi kuwepo, wanaunguza.
Wanaounguza ni kina nani? Nao kuchukua kuku na
Ni hawa askari wa Isawima.
Na wananchi wapo kwenye hali gani sasa hivi?
Wako ovyo ovyo tu, hawana namna, wanafanyeje?
Na pengine ni kitu gani ambacho mngetamani kifanyike kwa sasa?
Yaani mara nyingi huwa tunatamani watu waje hao watu wa sheria wa haki za binadamu waone hiyo hali, wajue namna ya kuweza, kwa sababu wakisema kitu nasikia hili ni tamko kutoka kwa rais. Sasa kama hauko kisheria hata namna ya kusema huwezi.
Kwa hiyo kwa kauli yako ni kama unakata tamaa hivi.
Yaani sio mimi tu, hakuna namna, unafanyeje kama ukupata wataalamu wa kuwasaidia? Unajua huku chini watu wanaishi kwa shida sana, wananyanyaswa sana, watu wanalia mpaka machozi yanaisha, hakuna namna. Wakati mwingine rais anakuwa anaagiza hiki, lakini watu wanafanya kile ambacho sicho alichoagiza.
Ni vijiji gani ambavyo tayari vimekumbwa na hiyo hali mpaka hivi sasa?
Kwa mfano ni Usinge, Ruganjo na Ugansa, wahanga wako maeneo hayo.